Naam, na bila shaka ni taarifa yenye kuleta afueni. Tunatumai kwamba hatutawahi kujipata katika hali hii katika siku za usoni. Baada ya kuahirishwa kwa wiki mbili, hatimaye serikali imetangaza kuwa shule zitafunguliwa Jumatatu tarehe 13 mwezi Mei. Rais Ruto wiki jana aliagiza kuahirishwa kwa ufunguzi wa shule kwa muda usiojulikana baada ya Wizara ya Elimu kuahirisha kwa wiki moja ufunguzi huo ambao mwanzoni uliratibiwa kufanyika Aprili tarehe 29. Ann Musungu na taarifa hii.
Wiki mbili zilizopita shule zilipaswa kufunguliwa tena kwa muhula wa pili, ila waziri wa elimu Ezekiel Machogu akaahirisha ufunguzi huo usiku wa tarehe 28 kwa wiki moja hadi Mei 6 kutokana na mafuriko. Naye Rais William Ruto wiki iliyopita akaahirisha ufunguzi huo kwa muda usiojulikana, ila sasa ni rasmi kuwa shule zitafunguliwa Jumatatu Mei 13 kwa masomo ya muhula wa pili.
All schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school.
Shule kadha wa kadha pia hazijasazwa na madhara ya mafuriko, kwani nyingi zimeshuhudia uharibifu wa miundo misingi kwa madarasa.
At one point, you'll find spots leaking in a few classes. That's what we have been fixing. The same case with the dormitory. Also in the compound, we have really been dealing with the drainage so that we are able to drain the water. You can see our school ground is lower compared to the road. You see, Thika Road, Juja Road is higher, and therefore we get a bit of water.
Baadhi ya walimu wanasema wako tayari kwa masomo ya muhula wa pili, ila swali ibuka ni mbinu zipi zitakazowekwa kuhakikisha muda uliopotezwa umerejeshwa.
Of course, the school is well prepared with measures on how we are going to cover the syllabus on time so that the lost time we can be able to recover it. And we also pray that the government, the Ministry of Education, will come up with measures maybe of extending the closing maybe by 2 weeks, even the final exams this year, so that no student is going to be disadvantaged.
Hata hivyo, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameikosoa serikali kwa kuamrisha ufunguzi wa shule licha ya mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa maeneo tofauti nchini.
Without proper measures being put in place, with the current weather that we have that is fluctuating, where there are rainfalls everywhere, these school-going children, they go to school, they have floods, they can't be swept away by these floods. Why can't we be very clear? Why can't we know clearly that the rains will stop? If they will stop from Monday, what has been done so far to the existing schools in terms of clearing the mud in the schools, clearing the conditions, the environment in different schools?
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali kuona jinsi itakavyoshughulikia masomo yatakapoanza Jumatatu licha ya mafuriko kuendelea kuwepo nchini. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Ghasia zimeshuhudiwa katika eneo la Kiamaiko, mtaa wa Mathare hapa Nairobi, kati ya wakazi na